Na mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni geti A katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na tayari hivi sasa mashabiki wamesharuhusiwa kuanza kuingia uwanjani kwenda kusubiria muda tu wa mechi yenyewe kuweza kuishuhudia. Na ukiwatazama ni mashabiki ambao wanaonekana kuwa na shauku kubwa na matamanio makubwa ya kushangilia, wako nje na tayari wameshaanza kushangilia, ikiwa bado yamesalia masaa kadhaa kuelekea mchezo wenyewe wa mkondo wa kwanza robo fainali baina ya mnyama Simba dhidi ya Orlando Pirates kutokea nchini Afrika ya Kusini. Na kama ambavyo unafahamu kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF walipokea maombi ya Simba na kuridhia kwamba mechi hii iweze kushuhudiwa na watazamaji 60,000, na hivyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa siku ya leo. Na tayari ukitazama watazamaji wameanza kuingia taratibu kuingia dimbani kwa ajili ya kuweza kuipata hiyo burudani ambayo inatarajiwa kupatikana hapa. Kwa hivyo sisi tunaendelea kukufahamisha kila nukta ya jambo ambalo linajitokeza kutokea hapa, na tutajaribu kuzungumza walau mawili matatu hivi na mashabiki ambao wanasogea kwenye foleni kwa ajili ya kuweza kuingia ndani uwanjani kwenda kuishuhudia hii burudani, ili tuweze kufahamu kwamba matarajio yao wakiwa wameanza kuingia uwanjani yakoje. Na yuko brother hapa amekula zake cape na skafu ya mnyama Simba. Bwana, vipi shwari?
Swali, mambo vipi?
Hali yako vipi bwana?
Kama kawaida.
Na joto vipi kwanza? Tayari mageti yamefunguliwa, watu wanaingia uwanjani. Joto likoje kuelekea mechi hii?
Joto liko vizuri, limeanza kuchanganya. Nafikiri ndio wakati wake sahihi kabisa, na kwa sababu mashabiki wote wameamua kusogea hapa. Nafikiri ni kwa ajili ya kukamilisha tu azima yetu kama mashabiki wa Simba tulivyopanga. Atakayeingia humu hatoki siku ya leo. Na wazee wameshatia dua humo tena, ndugu yangu Waislamu wenzetu wameshatuombea. Kuna kitu gani cha ajabu?
Orlando hatoki.
Hawatoki. Yaani zimepungua goli tatu. Zimepungua goli tatu. Tuombe heri tu.
Usiniambie.
Siku zote ninaposema, siku zote kwa mjomba kuna ruhusa. Mimi ndio mjomba wa Simba kulikote. Kwa hiyo mjomba ni mama kasoro maziwa. Kwa kuwa nimeshazungumza kauli kama hii mjomba, basi tutarajie tu matokeo, lakini hazipungui goli tatu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, mnyama huyo ambaye yuko anaingia uwanjani. Wako wengine wengi kwenye line hapa. Tutapata nao walau maneno mawili matatu, wanasema nini kuelekea mechi. Yuko brother hapa amekula zake skafu ya Simba. Bwana kaka, kwema?
Kwema sasa, mambo vipi?
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa John Katundu.
Vipi wewe, joto likoje? Maanake milango imesharuhusiwa pale kuingia, hakuna mabadiliko yoyote.
Hakuna mabadiliko, confidence kubwa, si unajua tena timu kubwa inavyocheza. Kwa hiyo kama mshabiki wa Simba naamini kabisa tunaenda kufanya vizuri kwa sababu hapa always atokage mtu. Hii inaitwa Lupaso, yeyote anayekuja hapa lazima achezee tatu kwenda mbele. Kwa hiyo hatoki mtu hapa.
Kwa hiyo mtu hatoki hapa.
Hapa ni dakika 90, then tutakuwa tushajua kwenye position gani. Kwa hiyo hii nusu finali inanukia. Hakuna issue hakuna longo longo. Japokuwa kuna upande wa pili wanaponda, lakini tunahakikishia kwamba dakika 90 tunaingia nusu finali.
Shukrani sana.
Asante sana.
Dada vipi?
Safi tu, safi.
Shwari? We vipi, joto kwa upande wako likoje?
Hakuna joto lolote, hakuna joto lolote.
Tugeukie kwa hivi kidogo. Una imani kubwa na chama lako?
Ndiyo, na imani kubwa.
Wewe unaamini mnashinda ngapi leo?
Kuanzia tatu kupanda juu, kupanda juu.
3? Una uhakika?
Ndiyo, na uhakika.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana shwari?
Fresh.
Tugeukie kwa hivi kidogo ili tuonekane kule hewani. Wewe unaitwa nani?
Jerome Jacob.
Mshindi upo mjomba?
Ya, upo kama kawaida.
Goli ngapi?
Goli tatu kwenda mbele.
Hawatoki hao?
Atoke achomoi kwa Mkapa.
Usiniambie ndugu yangu.
Bwana, yeah, achomoi.
Nana anaweka?
Wanajulikana Mugalu, lazima atupie Kagere na Sako.
Mwambie mzee wa kunyunyiza kama kawaida. Mzee wa kunyunyiza kama kawaida, Sako.
Ananyunyizaje?
Mnyama Sako kama kawaida.
Kwa mnyama anashinda ngapi?
4 kama kawaida.
4.
Kama kawaida.
4 nyau au 4 ngapi?
4 bila, hapa yuko nyumbani 4 bila, 4 kavu. Kama kawaida.
Bana mnyama shwari?
Kama kawaida.
Naona tayari watu wameshaanza kuingia ndani. Hauhisi hofu hata kidogo?
Sina hofu kabisa. Sina hofu kabisa.
Bado unajiamini?
Najiamini kabisa.
Hiyo inaashiria nini? Inaashiria nini?
Ushindi mkubwa leo.
Watu wanakufa ngapi?
4. Yaani 4.
Kumbe ni 4.
Tunamaliza
Nne wala kufa mapema.
Goli 4 unakufa mapema tu. Kipindi cha kwanza 2, kipindi cha pili 2. Tunamaliza biashara jumla 4. 4 bila.
Bana, mimi nakushukuru mwana.
Haina shida. Tukienda nyumbani kwao tunakwenda kurelax, tunapiga moja tuna relax.
Kwa hiyo inakuwa 5 aggregate.
Ndio manake.
Basi haikatai.
Haina shida, haina shida.
Goli nne tu zinatosha.
Bana, kila mtu anasema 4 4 4.
Tosha basi. Yani ushindi ndugu yangu.
Nane nane anafunga. Nane nane anafunga.
Yani Simba tunataka tufunge.
Wachezaji gani?
Wachezaji gani? Wa kwanza atakuwa Morrison na Sakho. Yani hawa watu mimi nawakubali sana.
Bana, shukrani.
Goli zangu haya, asante ndugu yangu. Karibu tena.
Haya. Bana, hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa sasa. Mashabiki tayari wameruhusiwa kuanza kuingia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na kama ambavyo unaona kila shabiki anajaribu kuelezea kile ambacho anaamini kitatokea. Wapo wanaosema mnyama atashinda 4, wapo wanaosema atashinda bao 5, wapo wanaosema mnyama anaweza kushinda mabao 3. Na kila mtu anajinasibu katika namna ambayo anaamini kile ambacho yeye anahitaji kitokee basi kitatokea. Kutoka hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa katika geti A, mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera pale ni Albert Mlingo. Hii ni Mpenja TV na sisi tunazungumza michezo. Endelea kukaa na sisi, tunakuletea kila nukta ya jambo linalochomoza kutokea hapa Estadio di Benjamin Mkapa.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.